Mimi kwa majina naitwa Ndikwa TZ, ni mkazi wa Kanda ya Ziwa, lakini nyumbani mimi niliamua kutoka sababu ya ugumu wa maisha. Nikaja Dar es Salaam, lakini mbaya zaidi Dar es Salaam nimekosa kabisa ramani yote, nifanyeje? Ndio kama mnavyoniona hapo naokota makopo ili kusudi niende nikauze nipate angalau hata pesa tu ya kula ndugu yangu. Hapa mimi mjini nipo sasa hivi na miezi 2 sasa, lakini ndio hivyo tena sijapata chochote. Watu wananiita mwehu mtaani. Lakini ndio hivyo tena napambana, najikaza tu hivyo hivyo, nikipata buku, nikipata 500 ndio hivyo. Mnaona nimeweka tairi hapo, lakini watu wananichukulia kama mimi mwehu. Watu wananipita, wadada wengi sana wananiogopa, wakikutana mimi wanajua mimi ni mbakaji. Ndio hapo sasa naokota kijiko, unaona wenyewe wanajua kwamba mimi nacheza tu hapo, wengine wananichukulia mimi mwehu kabisa. Unaona, nilipofika Dar nipokea vizuri. Hapa napo nakuta paka wakiwa wanakula chakula. Mimi hapo naanza kushangaa shangaa, lakini mambo mengi sana nafanyaje nayaona. Nikikutana na watu kama hivi ndio hivyo naanza tena kufanyaje mishangao, lakini sio mbaya sana. Mimi kama Mungu akijalia nitafanyaje, nitafika tu huko ndugu yangu. Lakini kingine mimi naambia, lakini fika nikapigwa na butwa kidogo, lakini nilivyokuwa naangaza hawa paka walivyokuwa nakula hapo, mimi mwenyewe nilitamani tu ningekuwa nakula kama, lakini ndo hapo watoto tena wanacheza wanaingia ndani, mimi nafurahi sana. Lakini jamaa huyu mnaomuona anakula huyo hapa alinipokea baadaye, akaja akanitelekeza mtaani, nikakosa kabisa vya kufanya. Unaona hapo anakula, lakini mimi nikiingia hapo anafanya antusi. Unaona baadaye unaona hapo mimi nimekunywa chai tu ya 200, lakini ndio hivyo hapo nina njaa ya kutosha na andazi moja tu hapo. Jua inaniwakia kila siku. Ndio kama unavyoniona naamka hapo, nimemaliza kunywa chai ya 200 tu. Hapo nataka niende zangu angalau mtaani niende nikaokote makopo. Na hiyo shati niliokota tu mtaani, watu waliiangusha, nikaiokota nikafanyaje, nikaenda nayo. Mimi nategemea sana kulala mtaroni, nalala stendi siku nyingine, siku nyingine nalala darajani kabisa, na kuoga naogea darajani. Kupambazuka safi tu, namuomba Mungu, mimi nalala darajani. Asanteni sana.